Bwana, uzi wa Young Africans tayari umeshatambulishwa na huyu ni mwananchi wa Yanga kununua uzi na amenunua uzi huu wa goldi. Mama, uzi wako jaribu kidogo basi tukuone. Mama bwana, hao hapa ni mashabiki wa Young Africans ambao wamefika hapa tayari kabisa, wameuchukua uzi wao hapa makao makuu ya Jangwani, uzi ambao umetambulishwa hivi karibuni na watu wanafurahi kweli kweli.
Kitu gani? Kitu gani? Na kiu na tunakata.
Uzi wenyewe
Uzi wa moto.
bwana, uzi wa Young Africans tayari umeshatambulishwa na huyu ni mwananchi wa Yanga kununua uzi na amenunua uzi huu wa goldi. Mama, uzi wako jaribu kidogo basi tukuone. Mama bwana, hao hapa ni mashabiki wa Young Africans ambao wamefika hapa tayari kabisa, wameuchukua uzi wao hapa makao makuu ya Jangwani, uzi ambao umetambulishwa hivi karibuni na watu wanafurahi kweli kweli.
Kitu gani? Kitu gani? Na kiu na tunakata.
Uzi wenyewe
Uzi wa moto.
bwana,
Uzi wa moto. Yaani uzi wa moto ese hatari.
Nyama mwingi.
Hatari.
Yaani full simo.
Unyama mwingi hatari.
Full simo ndani ya
Inatisha. Uzi wa Nasema Sijapoa, niko moto.
mbona umepoa? Mbona umepoa?
Shika mapigo ya moyo, shika mapigo ya moyo. Wa moto. Uzi wa moto. Hatari. Hii sio shirikisho, hii ni klabu bingwa, sio shirikisho hili. Na imani hata kama makolo wakivai hapa.
Wanazo wao.
Wapi?
Wanazo zao.
Mokola, unavaa mokola una akili timamu? Uvae mokola.
Angalia chuma hiki, angalia chuma hichi.
Kaka, hii kitu ya moto hii hapa, una mtelezo babu.
Hii jezi katengeneza mtu.
Kwanza nilikuwa sijala toka asubuhi. Nimevaa jezi nasikia nimeshiba mzee, acha kabisa.
Babu, babu mwambieje?
Zina
Hakuna design yote rasta ambaye anakosa akili. Marasta wote wana akili. Marasta wote wana akili. Kuanzia wachezaji mpira, kuanzia wa designer, wote wana akili.
Uzi huo. Utamu. Ni mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa. Hata Bubu amejaribu kueleza utamu wa jezi ya Young Africans, namna ambavyo wamefurahi na kukoshwa na jezi ya Young Africans, na watu bado wapo kwenye foleni wanaendelea kuzitafuta jezi za Young Africans kama ambavyo unaona jezi hizi ambazo zimezinduliwa mchana huu tayari zinaendelea kuuzwa hapa makao makuu ya Young Africans, na kama ambavyo unashuhudia wananchi bado wanaendelea, wapo kwenye foleni wanaendelea kuzipatia jezi zao hizi ambazo zimezinduliwa leo hii. Kama ambavyo unatazama wananchi wako hapa wakiwa kwenye foleni kwa ajili ya kufuatilia hizi jezi ambazo zimezinduliwa leo. Kama ambavyo unatazama watu wameshapata jezi na mzee yuko hapa akiwa ameshapata jezi yake anazidi kutamba. Bwana mzee ameshapata jezi yake, yuko hapa anaivaa jezi yake, na sisi tunataka tuzungumze naye kidogo akishautinga uzi huu ambao amekuja kuchukua hapa makao makuu ya Young Africans. Uzi huu umetambulishwa mchana huu na tayari umeshaanza kuuzwa hapa makao makuu ya Young Africans, na mzee wangu anautinga hapa uzi huu. Bora kama ambavyo unamtazama mzee wangu, heshima.
Ah, safi kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Uzi umeupokea?
Uzi ni vizuri kabisa, uzi wa kimataifa, uzi huu ndio wenyewe. Uzi huu wa kimataifa na kwa kweli ni wa quality hali ya juu sana.
Quality imo eh?
Kabisa, kali sana, kali sana, kali sana, kali sana.
Sema uzi umekukaa.
Bwana. Kabisa.
Hamna baya nyinyi.
Hamna baya, hamna baya. Yanga Afrika hakuna baya.
Umefurahi eh?
Nimefurahi sana, sana sana. Na bahati nzuri Mungu amenijalia mimi ndio nimekuwa mtu wa kwanza kabisa kupata hizi jezi. Yeah.
Kwa umeshachukua jezi zako tayari, umechukua jezi ngapi?
Sawa sawa. Mimi nimechukua jezi 5 ambazo mimi zangu 3 zote pea na 2 kwa mke wangu mmoja na mtoto wangu. Bwana. Lakini nakuja kuongeza. Yaani kwa sababu yani nakuja kuongeza sio muda mrefu nakwenda pale kwenye M-Pesa na kutoa pesa nakuja kuongeza jezi nyingine.
Jezi za familia nzima.
Nzima, familia nzima.
Uliwaahidi zawadi?
Yaani wao wanajua kila mwaka inapotoka jezi lazima wapate familia yangu. Hiyo ni jambo kama vile kuchuma embe tu. Bwana.
Na wamekukosha kweli kweli.
Sana sana sana. Jezi nzuri sana sana mno. Yaani sasa hivi hapa sifui hapa na nalala nayo leo.
Kwa vijana unaenda kuwapa uzi wa rangi ipi?
Wao watachagua wenyewe, kila mmoja anayotaka. Kila mmoja anayotaka anachagua.
Kwa hiyo unachukua ya nyumbani, ya ugenini na ya tatu.
Mimi nachukua nyumbani, wagenini na ya tatu, yes.
Alafu hizi
Hizi nyingine nawapa vijana wangu.
wanagawana.
Sawa sawa.
Bwana mzee umeupiga mwingi.
Sana sana. Asante sana, nashukuru.
Bwana kila laheri mzee wangu.
Asante sana, shukrani sana.
Bwana huyu ni shabiki wa Young Africans ambaye yuko hapa tayari ameshapata jezi zake, na mashabiki bado wanaendelea kuchukua jezi zao kwa ajili ya kuendelea kuvaa wapendeze. Mashabiki wa Young Africans hawa ambao wako hapa walikuwa wanachukua jezi zao ambazo bwana, kama ambavyo unatazama mashabiki wa Young Africans hapa wanaendelea kujipatia jezi zao. Bwana, kama ambavyo unatazama mashabiki wa Young Africans wakiwa wako kwenye foleni wanaendelea kujipatia jezi zao, wana furaha kweli kweli. Jezi hizi ambazo zimetambulishwa leo mchana tayari watu wameshazichukua, wanaenda kuzitinga, wanaenda kuzivaa kwa ajili ya kuenjoy na kufurahi. Mashabiki wa Young Africans bwana, wana furaha kweli kweli, wanashangilia kweli kweli baada ya uzi wao kuweza kutolewa hapa na sasa hivi unauzwa. Mashabiki wamekuja hapa, wamekusanya jezi zao na wengine bado wakiwa kwenye foleni wanaendelea kusubiri wapate uzi huu, na mashabiki ni wengi wakiwa wanaendelea kushangilia jezi hizi mpya ambazo zimezinduliwa leo hii. Mzee anakuambia jezi hizi ni kwa ajili ya bwana, kumbe ilikuwa ni kweli bwana.
Sio mchezo. Hizi kwa ajili ya familia. Kweli jezi hizi yani hapa nilipokuja na familia yangu, mke wangu na mtoto wangu, lakini pia mimi mwenyewe hizi kiti zote tatu nakuwa nazo. Na bado muda sio mrefu naenda kuchukua pesa pale ili kwa ajili ya kuongeza tena ndugu zangu wengine ambao watahitaji hizi jezi.
Wewe umetoka wapi?
Mimi naishi Kawe.
Unaishi Kawe.
Naishi Kawe. Naishi Kawe, ni mwenyekiti wa tawi kule Kawe la Young Africa, na pia nilikuwa mwenyekiti wa tawi la NHIF Dodoma makao makuu. Na ni mwanzilishi wa taasisi zile ya matawi yote unayoiona Tanzania. Ukiangalia pale unakuta NHIF ndo mimi mtu wa kwanza kuanzisha.
Watu kwenye tawi lao kwa wameitika kuja kuchukua jezi.
Yaani sasa hivi wako njiani wanakuja kwa wingi. Kila hapa nikikaa simu wanapiga simu watu wengi ndio bwana bwana nichukulie nichukulie. Nikamwambia jamani sasa hivi nimepungukiwa na hela. Kwa hiyo basi ngoja tuje wenyewe njiani kwa njooni waini kwa sababu jezi zenyewe zimetoka ni chache unaona kwa ajili ya mashindano tu ya kimataifa. Kwa hiyo jezi moja ni shilingi 50,000.
Jezi zinauzwa shilingi ngapi? Kwa nyinyi sio hela nyingi.
Ah, sio hela, sio hela. Yanga Afrika bwana, jezi hata kuuza 100,000 sasa tunanunua. Bila shaka hata 100,000 tunanunua. Tena hata hivyo tunataka tuambie tu viongozi ikiwezekana waongeze bei kidogo. Ndio, waongeze bei kidogo kwa sababu kwanza watu
Viongozi wameona hii ni bei halali.
hapana, sio bei gari. Sababu hii ni bei kama ya mwaka jana, unaelewa eh? Kwa hiyo sasa hivi angalau mwaka unavyokwenda inabidi bei ziongezeke kidogo. Ili kuweza kuisaidia timu yetu.
Bei kidogo iwe juu.
Bei iwe juu kwa ajili ya kusaidia timu.
Wapinzani wenu lakini wamezindua huko za kwao.
Ah, wamezindua lakini bwana da, naambiwa hizo jezi yani watu hawazitaki yani. Hata watu hamna kule kwenye maduka.
Kitu tena
Hamna kitu. Jezi ya nyelo nyelo bwana, sio na nini, si mo, si nini kitu gani ile.
wanatamba nazo huko mtaani.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Jezi ziko hapa bwana, jezi ziko hapa eh.
Jezi
Pale pale imependeza tu ile logo tu kwa sababu ya mdhamini. Ile mdhamini wao Mo ndio imependeza pale, lakini ukiangalia ile quality ya jezi kidogo sio nzuri.
umeiona, lakini au umeiona kwenye picha.
Nimeiona, simuona kwenye picha ukiangalia tu unajua, unaona mtu ambaye mtaalamu unaona.
Bwana mzee, wewe ipelekee familia jezi.
Bwana, jezi kwa inapelekea familia yangu sasa hivi tu yani. Hapo naenda kuweka kwenye gari, alafu naenda kuchukua hela na naongeza jezi nyingine. Sawa eh?
Bwana umetisha.
Haya, asante kaka.